Shalom, shalom, shalom mpendwa, shalom mwana wa Mungu, neema na utukufu wa Mungu wetu mbinguni ukufunike na kukulinda, kukutunza popote pale ulipo. Naam, nikukaribisha katika kipindi changu ambavyo nimekuwa nikikuletea kila siku, kila kuitapo leo. Ambapo masomo yangu yanapatikana YouTube kwenye YouTube channel yangu ambayo inaenda kwa jina la Joel Charles. Na ukiingia pale hivi ile profile picture nimeweka bendera ya taifa ambayo ni uzalendo kwanza, lakini pia Facebook unaweza ukanikuta ukanisearch kwa jina la Joel Charles lile lile, lakini nimeweka profile picture ya kikombe ambacho kina divai ndani yake na kimeandikwa maneno ya no Jesus no life. Kwa hiyo unaweza kunikuta kwa njia hizo mbili. Instagram pia napatikana, japo sio mpenzi sana wa Instagram, lakini nimekuwa nikipost clip za masomo ambayo ninafundisha, lakini pia na masomo ambayo wamefundisha wachungaji wenzangu. Clip yote ile ambayo naipenda, nikiipenda ambayo inainjilisha, huwaga naipost Instagram, lakini masomo yangu yatapata Facebook kwa njia ya maandishi na YouTube kwa njia ya video. Na leo nimekuandalia kipindi pendwa kabisa ambapo wewe kijana, hii ni kwa ajili yako. Nadhani hii ni kwa ajili yako kijana, lakini pia mzazi ambaye una watoto, ni vyema kukisikiliza hiki kipindi ukapata dodoso au ABC kwa ajili ya kukaa na mwanao ukazungumza naye na ukamfundisha kitu. Naam, vijana, nikisema vijana namaanisha mabinti na wavulana, wasichana na wavulana au wakaka na wadada ambao wako matured wakiwa wanaelekea wanaifesi ndoa, wanafesi ndoa. Unaona, kwa hiyo hiki ni kipindi ni cha kwenu kabisa, kina wafaa. Kwa hiyo ya kupasa ujongee mahali hapo au uingie kwenye ukurasa wangu, page yangu, fungua, uweze kupata somo hili ambalo nataka nifundishe kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaenda kufundisha, ningeomba ufunike macho yako popote ulipo uweze kuomba na mimi, tuombe kwa pamoja ili kipindi chetu kabla kikapate kibali na neema mbele za Mungu. Tuombe. Baba, nakupenda na kushukuru kwa ajili ya kweli wako, kwa ajili ya upendeleo wako, kwa ajili ya kibali chako ambapo umekiruhusu na kukiachia ndani yangu. Na kuomba Baba uniongoze katika kipindi hiki, unifanye kama chombo. Roho wa Bwana kanene ndani yangu, akazungumza na watu hawa ambao ni taifa lako, ambao ni kizazi chako. Unitumie kama chombo ili ujumbe wako ukafike katika mataifa na uweze kurudisha sifa na utukufu katika enzi yako na mamlaka yako. Nikiomba na kuamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu, kipindi cha leo kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba hiki kipindi ni chako wewe kijana. Kijana kivipi? Ngoja nikuweke katika maandishi. Kuna katika maandishi tunampata mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo ameenda katika familia ya mzee Labani akitaka mke. Yakobo amefika pale, amempenda mdogo mtu. Wakati amempenda mdogo mtu, anaambiwa chunga miaka 7 ndo mahali yako huyo ya kumpata huyo mwali. Kwa sababu ya mapenzi ya Yakobo kwa hiyo mwali, kwa hiyo binti, Yakobo anakubali kuchunga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Haya, jiulize, wewe na mpenzi wako mna miezi mingapi tu na mmeachana kwa changamoto za hapa na pale? Mna miaka mingapi? Kisa tu amekuomba vocha ya jero, hakuomba vocha ya buku, hakuomba 2000 ya chipsi. Lakini mwenzako kachunga miaka 7, mvua yake, jua lake, hamna hofu, hamna kwamba leo Jumapili ama leo siku gani. Kila siku ni yeye na fimbo begani, peleka mifugo malishoni, ng'ombe, farasi, punda, kondoo, mbuzi. Kaenda kuchunga Yakobo miaka 7. Unaona? Na bahati mbaya zaidi, utamaduni wa wenzetu huruhusiwi kufanya naye mapenzi binti wa watu kama hujamuoa, kwa sababu watu wa zamani kwa wanaolewa wana bikira zao, sio kama kizazi hiki. Unaenda unaoa mtu hata ana bikira. Kwa sababu kuporomoka kwa maadili, watu wanaingiliana tu, hawajaoana hivyo, wanaingiliana tu. Yakobo anaenda kuposa, anaambiwa chunga miaka 7. Amevumilia.
Hajui joto la mpenzi wake anaenda kumuoa, hajui kama yukoje, ana ufundi gani, hajui. Lakini akavumilia miaka 7. Hajawahi kumkumbatia, hajawahi kumkisi, hawajawahi kuchati kwa meseji au kupigiana simu au kusindikizana bombani, mtoni, polini kutafuta kuni, hajawahi kumsindikiza kama unavyofanya kizazi hiki. Miaka 7 inaisha, Yakobo anaambiwa na mkwewe, baba, hapo upati kitu. Unaambiwa kwamba utaratibu ni kwamba mdogo haruhusiwi kuolewa kabla ya mkubwa hajaolewa. Yakobo akasema isiwe kesi. Kwa hiyo akaambiwa hii mahali ya miaka 7 uliyochunga, chukua mkubwa. Kama na mdogo mtu namtaka, mingine 7. Kwa sababu ya mapenzi ya Yakobo kwa mtu aliyekuwa anampenda, akakubali tena kuchunga miaka 7 ili ampate tu yule yule wa mwanzo aliyemchungia mwanzo ng'ombe miaka 7. Yakobo akaongeza mingine miaka 7 kwa ajili ya kumpata mtu aliyekuwa anamtaka, kwa sababu ile miaka 7 ya mwanzo amebadilishiwa, amepewa dada mtu. Yakobo akakubali, akachunga tena hiyo miaka 7. Jumla ikawa miaka 14. Ndugu yangu, miaka 14 kwenye uchumba sio poa. Miaka 14 kwenye uchumba sio poa. Lakini kwa sababu ya mapenzi, Yakobo akakubali. Unaona ni jinsi gani Yakobo alikuwa na mapenzi ya dhati kwa huyo binti. Siku hizi watu mwezi mmoja tu mmetongozana, mmeshakubaliana kuoana kirahisi rahisi tu. Ndio maana hata kuachana sasa hivi ni virahisi tu, kwa sababu mtu hajaumia kukupata. Hajaumia, hajateseka. Kakutana naye barabarani tu, kashakutongoza kwa ameshapanga ndoa. Anashindaje kukuacha kirahisi? Easy. Hajaumia, hajateseka. Anaona hataki kuacha fresh tu, atapata mwingine. Kama hivyo kupata wewe virahisi. Nadhani huyu mtu akikuacha ataumia. Hebu just imagine, Yakobo ataanzaje kumwacha huyu mwanamke aliyemtesekea miaka 7 na mingine tena 7 ikawa 14. Ana maumivu, kateseka, kahaso. Kitabu changu, Biblia yangu, katika kitabu cha Mithali inaniambia kwamba apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana. Haya yote yanawezekana vipi? Yanawezekana kwa mujibu wa Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue nani? Sio mchungaji wako wala shangazi yako wala mizimu ya ukoo wenu wala babu yako aliyekufa miaka 70 iliyopita. No. Wala sio rais wa nchi yako wala mwalimu wako aliyekufundisha hesabu au profesa wako aliyekufundisha communication skill chuo. Kasema mjue sana Mungu, kwa maana kwamba ukishakuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, moja hiyo silaha ya kwanza. Silaha ya pili, hustling kama aliyokuwa nayo Yakobo, ndipo sasa utaenda kukipata kilichoandikwa katika kitabu cha Mithali kwamba apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana. Unaona mtu wa Mungu? Kwa hiyo bwana, haya mambo bwana, ndio maana siku hizi hata ndoa zidumu. Watu hawajahaso, watu hawajateseka eti. Wanakutana tu babani, mama nimekupenda, wanabadilishana namba, kilabu tu hapo hivi imeshapangwa ndoa. Hata wazazi hawajui. Kuna watu wameolewa bullet. Shauri yako. Kwa hiyo ndugu yangu, ndio maana maandiko yakasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hebu fikiria sasa, Yakobo alivyochunga hiyo miaka 14, saba ya kwanza akamuoa dada mtu, saba ya pili akamuoa mdogo mtu. Aje kukamate umesimamisha mke wake au unazini na mke wake, atakufanyeje? Hebu fikiria tu, atakufanyeje alipoteseka hiyo hustle nyingi. Hata kama ungekuwa leo umeacha miaka yote hiyo, uje mkamate mtu kirahisi rahisi tu anatembea na mke wako, utamfanyeje? Kijana, chukua point, take notice kijana.
Ukimwona mdada umemtesekea, wamekusumbua miaka nenda rudi, huyo wa kwako. Ongeza juhudi, huyo wa kwako. Anakupa uwezo wa kufikiria, pia anakufundisha mapenzi. Maana unavyoteseka unaumia, unampenda kweli, unamtesekea, anakuumiza. Ukija kumpata, kuachana kwenu kutakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu milima na mabonde ambayo utakuwa umeivuka mpaka umeenda kumpata yeye, sio poa. Sio poa. Kuweni serious katika ndoa. Kuweni serious katika ndoa. Hey, kizazi sasa hivi miaka 12 mtoto hana bikira. Ashauza miaka mingi tu. Ashatoa. Sasa mtu kama huyo atashindwa vipi kujirahisisha olewe haraka? Atashindwa vipi? Nyinyi mnasema kwamba utandawazi umetawala. Hata hivyo ateseka kuoa eti. Isaka alipofika umri wa kuoa, anaambiwa arudi kwao na baba yake akatafute mke. Wakati huo sasa Ibrahimu alikuwa ametoka kwao kwa agizo la Mungu, akaambiwa aende nchi ya ugeni, nchi ya mbali, ambako Mungu mpaka Roho wa Bwana atakapomwambia kwamba ndo hapo, na kwamba kuwa mbali ya jamaa zake. Aliondoka na ndugu yake Lutu wakielekea mashariki. Lakini Isaka alipotaka kuoa, alirudi kwa jamaa zake akaenda kuoa. Sasa ni ndoa ni mchezo. Ndoa sio rahisi. Tuna wanaona tu kirahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi tu. Siku mbili tatu mawifi mashangazi washaua ndoa, ndoa ipo. Nyumba ishakuwa chungu. Kama mwanamke na mume hamuelewani ndani. Apataye mwanamke, apataye mke, apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ni masiara nyie. Vitu vinaumiza. Mwaka wa kwanza. Umekuchunga wewe kweli? Hujawahi kuchunga nyeshewa mvua ya mawe. Ehe. Mvua ya mawe unaijua wewe, mvua ya mawe ikinyesha, ala, ng'ombe haendi, mbuzi haendi, wewe mwenyewe hata uoni. Jua kali la kiangazi, kila sehemu wamelima, ujue wachungie wapi. Ukilisha ndugu yangu, mkulima akija akutumelisha mazao yake mawe. Kazi ipo. Lakini Yakobo kwa sababu ya mapenzi, miaka 7 sawa tena nyingine akadabo 14, wiki mbili tu mshaachana. Wenyewe kumbe na masiara kweli eh. Haya. Ati mtu namuuliza mlikutana wapi? Tulikutana Bombani. Bombani kivipi sasa?
Tulia mpaka yangu ijae.
No, Bombani ndio ushapata mimba. Na siku ngapi ya mapenzi yenu na muda gani? Na miezi 3 na nusu. Wewe 3 na nusu hapa na mimba. Ehe. Ndugu yangu, usipojiheshimu wewe mwenyewe hakuna atakaye kuheshimu. Usipothamini mwili wako wewe mwenyewe hakuna ambaye atakayekuthamini mwili wako. Ndoa yako wa kwanza kuheshimu ni wewe, wa pili jamii na kuzunguka ndo wataiheshimu. Sasa wewe kama unashindwa kuipa thamani ndoa yako au ujana wako, nakusikitikia. Tujitambue. Cha kwanza tumjueni Mungu. Tukishamjua Mungu, cha pili tuacheni kamseleko. Tupambaneni Kupata vilivyo vyema na tunavyostahili. Cha tatu, acha kubabaika kuteleka. Hakikisha uko na mtu sahihi kwenye mahusiano. Sio tu kwamba eti bora uko na mtu au eti na yeye kwamba eti uko kwenye mahusiano. No, hakikisha una mtu ambaye ni mtu sahihi. Ukimwamini mtu, kuna mambo haya tu, mtu kwa maisha au somo la maisha. Achini kamseleko. Mdada, hakikisha anaenda kukuposa anajulikana kwenu, na usikubali kuishi na mtu ambaye hajatoa mahali. Hakikisha anakutolea mahali. Kijana, usikae na mtoto wa mtu bila kutoa mahali. Umeiba, we mwizi. Hata kama unakesha kanisani unasali masaa zote, we mwizi. Kajitambulisha kwao, toa mahali, ndoa ifungwe, watu wale mchele.
Jamani.
Ndio inavyotakiwa. Sio mchezo. Acheni vitu vya ajabu. Najua ndugu yangu, japo leo nimeongea kiukali kidogo, niwie lazima nisamehe, lakini nataka nifikishe ujumbe. Ujumbe umefika najua. Ndugu yangu, neema ya Mungu ikutawale na kufunika mahali popote ulipo. Ujumbe huu ukakufaa wewe kijana ambaye unaelekea ndoa, ambaye unatamani upate mwenza wako wa kukaa naye, wa kuzaa naye watoto. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Roho wa Mungu akuongoze uweze kumpata mtu ambaye ni sahihi kwako na yule ambaye ni wa kusudi, ambaye aliumbwa kwa ajili yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.